Runinga Ukweli. Kama ilivyo ada ya desturi, kila siku ya Jumapili tunawaletea kipindi chetu maalum Mikasa, mahali ambapo ukweli hausukumwi chini ya zulia. Mada yetu ya leo ni zimwi la matumizi ya dawa za kulevya, zimwi linalotafuna vijana na familia na kuligonga taifa bila huruma. Mwandishi wetu wa habari Bwana Khalid yuko huko mashinani ili kutuletea hali halisi ya mambo. Bwana Khalid, uko nasi?
Naam, asante sana Bwana Masla. Na kupata loud and clear. Nimesimama katika njia panda mahali ambapo njia nne hukutana na sauti za wananchi pia hukutana. Nami niko hapa kuchukua maoni na hisia za raia kuhusu jangwa la mihadarati.
Asante sana Bwana Khalid, niruhusu nizame kwenye mada kisha nitakurudia.
Shukran, nimekupata.
Asante. Wapenzi watazamaji, matumizi mabaya ya dawa za kulevya na vileo yamekuwa mzigo mzito kwa taifa letu na dunia kwa ujumla. Kwa ufupi, matumizi mabaya ya dawa za kulevya ni pale mtu anapotumia dawa au kemikali fulani kwa njia isiyo sahihi, hali inayosababisha madhara kwa mtumiaji na jamii husika. Labda niwaulize, je, mmewahi kumwona mraibu? Watazamaji, baadhi ya dawa na vitu vilivyogeuka kuwa zimwi katika jamii ni bangi, gundi, pombe haramu, heroini na vinginevyo. Hebu nirejee kwa Bwana Khalid. Ungalipo?
Naam.
Tuelezee kuhusu maoni ya wananchi kule mashinani.
Naam, kwa mujibu wa maoni ya wananchi, hisia ni nzito sana, hasa inapohusu vijana na wanafunzi. Jamii inaumia sana na hofu imetanda. Mama mmoja aliyeniomba sitaje jina asema wanawe wawili waliathiriwa pia na mihadarati, masomo yakaachwa, tabia zikaharibika. Mmoja yuko gerezani, mwingine atorokea jijini baada ya kufanya uhalifu.
Samahani kukatiza kwa adabu. Watoto hao wana umri upi?
Aliye gerezani ana miaka 14, mwanafunzi wa gredi ya 7, mwenzake ni wa shule ya upili.
Makubwa hayo. Endelea tafadhali.
Chifu wa eneo hili amenieleza kuwa vijana wadogo hutumiwa kama walengo usambazaji wa mihadarati, wakidhania hawatakamatwa, lakini mkono wa sheria unapofika haubagui. Bwana Masla, kule kule studioni nikidhani waweza kuona hali halisi ya mambo.
Naam.
Hapa niliposimama kuna mabaki ya ajali ya basi na gari la kibinafsi. Duru zinaarifu dereva alikuwa amelewa chakari. Zaidi ya watu 40 walipoteza maisha.
Salale. Huu ni huzuni mtupu. Wapenzi watazamaji, mnavyoona mihadarati ni potofu. Kwa sasa mturuhusu tukapate angalau kopo la maji. Tunapoenda kwa commercial break, tungependa mchangie mada kwa kutuma ujumbe au barua pepe kupitia mitandao yetu ya kijamii au kupitia nambari yetu ya studio 2323. Asante. Wapenzi watazamaji, karibu tena. Natumai tumeweza kuona baadhi ya picha za kusikitisha na kutamausha, lakini hebu sasa tukapate baadhi ya maoni ya wananchi. Wa kwanza ni Bi Safia kutoka Kalankalesa, yosema mimi ako live kama nyinyi na anashukuru sana hii mada na anaelimisha. Angependa tu kushukuru serikali, amesaidia sisi, amepiga drugs.
Kiswahili cha ziada hicho.
Lakini asante sana Bi Safia. Wa pili ni Bwana Ahmed kutoka shirika la afya, pia ameeleza kuwa wananchi wengi wanaenda madukani kununua dawa bila ushauri wa daktari. Lakini aliuliza swali moja kwa wananchi, je, ukiumwa utajuaje ugonjwa unaokuathiri bila kupimwa na daktari? Basi kile umefanya ni kutumia dawa kwa njia lisilo sawa. Watazamaji, mapambano dhidi ya mihadarati nchini yanaendelea kuimarika. Pengine nikuulize, je, serikali inachukua hatua gani kukabiliana na tatizo hili? Je, ni mashirika yapi na yanasaidia vipi katika vita hivi? Bwana Khalid,
Mapambano dhidi ya dawa za kulevya yanaendelea kuimarika nchini. Serikali imetunga sheria kali kudhibiti biashara hiyo. Shirika la NACADA kwa mfano linaendesha kampeni za kuhamasisha mashule na jamii, huku teknolojia na mitandao ya kijamii ikisaidia kueneza elimu. Jamii nayo inaendelea kuripoti wahusika na wahalifu. Kwa hivyo, jamii ikiwajibika, mambo yatakuwa shwari.
Kweli kabisa, kwa hakika penye wengi pana mengi na mengi hufanywa na wengi. Bwana Khalid, neno la mwisho kwa hadhira.
Naam, usipoziba ufa utajenga ukuta, na tena umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tukisimama kwa pamoja tutalimaliza zimu hili. Khalid Ali nikiripotia runinga ya Wananchi Broadcasting, Mikasa, nipige picha ni Phil Fanta.
Asante wapenzi watazamaji, mmeona, mmesikia na mmeelewa. Hakuna faida hata moja katika mihadarati. Je, wewe unachukua hatua gani kukomesha matumizi ya mihadarati na uraibu? Tafakari. Tukutane tena juma lijalo hapa hapa muda huu, usibanduke. Niite Masna Alio kwa niaba ya Wananchi Broadcasting, kwa heri.
Mashallah. Asante sana Takaba Boys. Thank you very much. Shukran Takaba Boys. Jukwani wanaojiandaa kutupambia jukwaa letu sasa hivi katika dakika sumni zijazo, AIC Philemon Chelagat Girls. AI.